Lima TV, uvungu wa habari. Naam, Clatous Chota Chama ambaye ni nyota wa Simba lakini pia timu ya taifa ya Zambia, jana baada ya mchezo wao wa Simba dhidi ya JKT Tanzania ambapo Simba waliibuka na bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Clatous Chota Chama. Aliweza kuzungumza na waandishi wa habari, lakini moja ya kitu ambacho alikizungumza ni kuhusiana na goli ambalo alifunga, akisema ni goli ambalo amefunga ikiwa ni zawadi kwenda kwa mtoto wake ambaye alizaliwa tarehe yenye mfanano na tarehe 12, lakini siku anacheza na Geita Gold hakuweza kufunga, ambayo ilikuwa siku tarehe 12, lakini akaapa kwamba ataweza kufunga ili aweze kumpatia mwanae zawadi. Lakini kumbe jana goli alilofunga lilikuwa linatafutwa kwa udi na uvumba ili mali tu aweze kumpatia mwanae zawadi. Mbali na hapo, Clatous Chota Chama aliweza kuzungumzia mashabiki kwamba waendelee kuwasapoti, akiamini kwamba wanaendelea kufanya vizuri kwa ajili ya kupambania klabu yao.
Mechi ilikuwaje dakika zote 90?
Mimi sijacheza mimi.
Okay, kwa muda ambavyo umecheza, lakini mechi kiujumla ilikuwaje leo hii?
Jumla au sio? Mechi ilikuwa ngumu. Kwanza jua joto imekuwa sana, imepiga sana. Na uwanja nao umekuwa mbaya. Na upande mwingine umekuwa mbaya zaidi. Lakini na wao wamecheza vizuri wapinzani wetu. Kwa hiyo yote kwa yote tumshukuru Mungu tu, tumepambana vizuri na tumeshinda mechi. Kumshukuru Mungu tu na kuomba kwamba niwe mzima na niendelee kuperform vizuri. Mimi nataka na napenda sana kusaidia timu, ni muhimu sana. Hii goli imekuwa ni zawadi ya mtoto wangu kwa sababu amekuwa na birthday tarehe 12. Na ile mechi tumecheza na Geita, nimetamani kwamba nifunge ili nimupe kama zawadi, lakini bahati haikuwa kwangu, lakini leo nimefanikiwa. Kwa hiyo ni zawadi yake. Mechi inayofuata ya Mtibwa itakuwa ngumu na yeye, na sisi tuna muda mchache ili kujiandaa tena, na kutakuwa na kusafiri tena. Kwa hiyo tumuombe Mungu atupe afya, na kama sisi wachezaji tunatakiwa tu tujue kwamba mechi inayofuata ina muhimu sana. Kwenye mashabiki ni kuwaomba tu waendelee kutusapoti, kutuombea na tunawapenda.
Lima TV, uvungu wa habari.